Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mabosi wa Simba Sports Club kujifungia kwa saa kadhaa jijini Dar es Salaam kujadili mambo mbalimbali, na mwishowe wakaibuka na jina la kocha Mtunisia Radhi Jaidi, na wanaendelea kumjadili kuchukua nafasi ya Roberto Oliveira Robertinho baada ya kuamua kuachana na Abdelhak Benchikha kwa sababu ya dau. Dau ya kocha huyo Mwalgeria Abdelhak Benchikha lilikuwa ni zaidi ya shilingi milioni 500, limewafanya mabosi wa Simba kuingia ubaridi, na ndipo wajumbe wakaibuka na jina la Jaidi ambaye ana sifa kubwa katika soka la Afrika kama ilivyo kwa Benchikha, na kama mambo yataenda vizuri huenda kocha huyo Mtunisia akatua Simba Sports Club. Taarifa ambazo zimeweza kupenyezwa kutoka ndani ya Simba ni kwamba viongozi wamemgeukia Jaidi ambaye inaelezwa kama mambo yataenda sawa basi atatangazwa kuiongoza timu hiyo kabla ya mchezo wa ASEC Mimosas utakaopigwa Novemba 25 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hatua ya kutua kwa kocha huyo inajiri baada ya makocha waliopendekezwa mwanzoni kuonekana ngumu kuwapata kutokana na kuhitaji maslahi makubwa ya kuwalipa, jambo lililowafanya mabosi yao kuangalia njia nyingine ya kutatua changamoto hiyo. Makocha waliokuwa wanapewa nafasi kubwa ni Abdelhak Benchikha aliachana na USM Alger ya kwa Algeria kufuatia kuipa ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita baada ya kuifunga Yanga, pia kuchukua Super Cup ya Kafu akiifunga Al Ahly. Wengine ni Nasreddine Nabi aliyefundisha FAR Rabat ya Morocco na Steven aliyewahi pia kuifundisha timu hiyo, ingawa licha ya kutokuwa na kibarua chochote kwa sasa baada ya kuachana na CR Belouizdad, ila imeonekana ngumu kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa klabu ya soka ya Simba wameweza kuligeukia jina la kocha Radhi Jaidi, miongoni mwa wakocha ambao wamefanya mambo makubwa na CV yake ni kubwa sana katika nchi ya Tunisia, bara la Afrika na bara la Ulaya, kwa sababu amewahi kucheza mpira kocha huyu katika vilabu vikubwa pale vya ligi kuu ya nchini England. Jaidi ni nani? Ngoja tumfahamu sasa huyu kocha ambaye Simba kwa sasa ndiye anayechaguliwa kuja kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Fahamu Jaidi, jina kamili la kocha huyo ni Radhi Ben Abdelmajid Jaidi aliyezaliwa Agosti 30 mwaka 1975, yani kwa sasa ana umri wa miaka 41. Nyota huyo wa zamani wa Tunisia akicheza beki wa kati, akianza soka la vijana akiwa na Stade Gabèsien na Esperance zote za Tunisia kati ya mwaka 1988 mpaka mwaka 1993 kabla ya kuchezea Esperance ya kubwa kati ya mwaka 1993 mpaka 2004 na kutua Bolton Wanderers na Birmingham City na Southampton zilizowahi kutamba ligi kuu ya England. Kisha akaweza kugeukia ukocha mwaka 2013, kwa sababu tunashuhudia kocha huyu anaofahamika kwa jina la Radhi Ben Majidi aliweza kutangaza rasmi kuto kucheza soka mwaka 2009. Kwa hiyo tunashuhudia mwaka 2013 akaanza sasa kazi ya ukocha, na miongoni mwa vilabu ambavyo aliweza kuvifundisha ni timu za vijana za Southampton, yani Southampton under 21 na under 23 kati ya mwaka 2014 mpaka 2017. Kocha huyo mwenye leseni ya UEFA Pro anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3. Amewahi pia kuwa kocha mkuu wa Hartford Athletic inayoshiriki ligi ya Marekani USL Championship, huku akiwa pia kocha msaidizi wa timu ya Cercle Brugge ya Ubelgiji ambayo kwa sasa inashiriki ligi kuu ya pale nchini Ubelgiji, kabla ya kutua Esperance ya Tunisia aliyoachana nao mwaka jana akitoka kuwapa taji la Super Cup kwa kuifunga CS Sfaxien. Enzi za uchezaji Jaidi alinyakua mataji 18 tofauti yakiwamo ya ligi kuu ya Tunisia na ile ya michuano ya kafu akiwa na klabu tofauti tofauti zikiwamo zile zilizowahi kutamba ligi kuu ya England zikiwamo Bolton Wanderers, Birmingham City na Southampton ya pale nchini England aliyochezea hadi mwaka 2012 kabla ya kugeukia ukocha ambapo ametwaa taji moja tu la Super Cup Akiwa na Esperance. Kwa hiyo kocha huyu ukiangalia CV yake imeshiba kweli kweli, ndio hivyo Simba wameweza kuvutiwa naye. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi kocha huyu atawasili nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha michakato ya kujiunga na Simba Sports Club. Huyo ndio Radhi Jaidi, kocha ambaye anatajwa kutua ndani ya Simba Sports Club akiwa ni raia wa Tunisia.